Pamoja na wewe, pamoja na wewe, haya ni na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, na wewe, mlangoni wa mbinguni niingie na wewe.
Leo ni siku ambayo tunakumbuka siku ya mwanzilishi wetu mpendwa, baba wetu wa kiroho, the founder of this church, Archbishop Haron Kereda Jumba. Siku ya leo ndio ile siku Mungu alimuita, na kila mwaka huwa tunakumbuka hiyo siku. Tunaona hata kama sio sherehe kubwa, lakini tunajiunga na jamii pamoja na viongozi wa kanisa kidogo, tunafanya sherehe, tunaombea jamii, tunaombea washiriki, tunaombea kanisa na tunaombea hata nchi yetu.
Yangu naitwa Suromi Mbai Kereda. Mimi ni mama, kulikuwa kunaishi na mzee huyu Bishop Haron Kereda. Sasa kulionelea huyu mzee alikuwa mshauri mzuri sana kwa maneno ya kanisa, kwa maneno kusaidia watu. Kunafikiria sana, kunaona mpaka mkutano itengeneze makumbusho yake, kumkumbuka siku ile alienda kwenda mbinguni. Kuna kaa hapa tumpe shukurani yake kwa maneno alikuwa anafanyia watu. Alitengeneza kanisa, alijenga kanisa, alikuwa mhubiri, alifundisha watu maneno mazuri, alifundisha vile kunaweza kukaa. Sasa kunaona mpaka tumshukuru kwa maana alikuwa mshauri wa mkutano hii yetu ya Kenya African Church the Holy Spirit. Sasa mwaka yake ya kaburini mwaka ya tatu ndio mkutano nasema na mimi na watoto yake kukasema wache tumfanyie sherehe, kujua mzee alikuwa mzee mtulivu hata kwa watoto, hata kwa mama, hata kwa kila mtu.
Mimi kwa majina naitwa Pastor Joshua Mbimwa Kereda, nikiwa National Chairman wa kanisa la Kenya African Church of the Holy Spirit. Siku ya leo ilikuwa siku muhimu sana ambayo tunajaribu kukumbuka mwanzilishi wa kanisa la Kenya African Church of the Holy Spirit ambaye alikuwa anaitwa Archbishop Haron Kereda Jumba ambaye alituacha siku ya leo. Kwa hivyo siku ya leo tumekuwa tukifanya anniversary yake na ndio tumekuja hapa tukumbushane siku hii yale mazuri ambayo alituachia na tunaendelea nayo, kwa sababu mkutano ndio tumeleta hapa ili watu wajumuike kidogo, Tumefanya ibada kidogo na watu kidogo ambao wamekuja ili tuweze kutimiza hii siku na tumalize siku vyema.
Mimi naitwa Elam Malenge, mwenyekiti wa amani katika Vihiga County. Niko kwa boma ya mzee ambaye alituondokea, Mzee Kereda. Alikuwa mzee wa kanisa la Holy Spirit ambaye ameshauri Kenya hii maneno mingi kulingana na viongozi na vile viongozi wa serikali na viongozi wa kanisa. Amefanya kazi muhimu sana ambao tunasema serikali lazima hata iwe ikikumbuka wazee kama hawa. Aliwacha mama mjane, ni mdhaifu kidogo, lakini tunamuombea. Serikali kama ina kitu hata kidogo ingalao ikumbuke wamama kama hawa, kwa sababu mzee alifanya kazi ya kanisa, akafanya kazi ya serikali, kuona serikali ina mipango mizuri, serikali inaendeshwa vizuri kuliko vile tunaona wakati huu. Wazee wetu wengi wametuondokea, lakini tunaona makanisa mengi wameogopa hata kushauri serikali. Badala ya kuambia hapa mnaenda vibaya, hawasemi. Na mzee kama Kereda alikuwa anasema wazi, akiona viongozi kama, hasa kama hapa Sabatia, alikuwa anawaambia hii mwelekeo mnaenda ni mbaya, kwa sababu hata mi naona vile kaunti ya Vihiga inaelekea kisiasa. Kama mzee tungekuwa na mzee kama Kereda, angekalisha hawa viongozi na waambie mnaenda vibaya.
Nimekuwa mtoto wake. Haleluya. Kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, kombolewa,